Mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you.
Muda mwingi kuna kuanga na mambo mingi tunapitia mambo magumu, lakini yote inamtukuza Bwana. Bwana apewe sifa. Unaweza pitia mambo ujui unapitia jambo gani. Unaweza pitia mambo mengi makubwa na magumu, yani I mean. Ni magumu kwa sababu hata ukieleza mtu anakuambia yenyewe dada unapitia, lakini Mungu ni mshindi. Bwana asifiwe. Nikakuwa ninapitia mambo mingi, mambo mingi, lakini juu ya yote Mungu akanikumbusha maandiko katika Ezekieli 37, 37 I mean. Na nilipokuwa ninasoma hiyo maandiko, tunaijua yote na ni maandiko watu wengi wanajua kuirudia na inatutia moyo. Bwana asifiwe. Lakini wakati Ezekieli alikuwa anaambiwa habari ya hiyo mafupa, aliambiwa habari yake, watu walikuwa wamekufa, lakini I thank God kwa sababu hawakuwa watu hivi hivi. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni jeshi la Mungu likufia katika vita, na Mungu akaona ni vizuri jeshi lile litabiriwe. Bwana apewe sifa. Na Ezekieli alikuwa anaambiwa atabirie zile mifupa. Alikuwa kwanza ni kama, kwa maoni yangu nilikuwa naona ni kama alishtuka. Ni kama vile unaweza pelekwa mochari, si unajua mochari ni mili imetapakaa huko imelala, na uambiwe utabirie hiyo mili. Bwana asifiwe. Ushindwe hata huyo ananiambia nitabirie, nitatabiria iamuke namna gani? Bwana apewe sifa. Unakuta ya kwamba inaweza kuwa ni jambo gumu kwa sababu kutabiria kitu imeisha na imeisha kabisa, unaweza tabiria uiambie aje. Lakini Mungu akiwa mbinguni alikuwa anajua ya kwamba hii mifupa inaweza amuka. Kwa hivyo huyu mjamaa akiamini neno langu na afanye jinsi ninamwambia, inaweza iwezekana. Bwana asifiwe. Na ndiposa ule mtu wa Mungu alisema tu neno moja, ukisema Bwana wewe mwenyewe ukisema. Bwana asifiwe. Kwa sababu alijua uwezo wote na nguvu zote ziko juu ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni kama vile unaweza kuwa chini, mara nyingi tunawekanga makazi zinaisha, unajaribu kufanya mambo mingi inaisha, pengine pale ulikuwa umejenga trakta za kanjo zimeamuriwa zipitie hapo zibomoe, na unazidi tu kuamini Mungu. Bwana asifiwe. Na unafika mwisho unashindwa, nitaendelea namna gani kama hii imebomolewa na ndio ilikuwa mafanikio yangu, ndio ilikuwa mboma yangu, sasa nifanye nini? Bwana asifiwe. Unajiuliza maswali mingi, inawezekana, nitakuaje? Kwanza neno la kwanza unajiuliza itakuaje? Bwana asifiwe. Itakuwaje hii kitu kibomolewa na ndio umejenga boma yako na ibomolewe ituka imeisha, itakuwaje? Utaenda wapi? Utaanzia wapi? Bwana asifiwe. Vile vile pengine unaanza makazi, unaanza kazi, hiyo kazi inakudisappoint, inaisha kabisa, inakuwa hakuna namna katika hiyo kazi. Bwana asifiwe. Inakuwa hata pengine uko na maloni na hiyo maloni hata huwezi lipa tena. Bwana apewe sifa. Ni kama tu vile hiyo mifupa iliyotabiriwa wakati wa Ezekieli, unakuta hii mifupa kama mwanadamu, si unajua mtu amekufa, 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 hakuna kurudi tena. Bwana asifiwe. Ama mtu kama amelala, hata ukipiga drum na whatever unafanya ndio amuke, hawezi amuke. Hata tulie tufanye nini, hawezi akaamuka, isipokuwa tu Bwana aseme. Bwana asifiwe. Sasa ile ikakuwa ile mifupa imetapakaa pale, na huyu mtu Ezekieli ameambiwa na Mungu atabirie. Bwana asifiwe. Na sasa akamwambia Bwana ukisema. Bwana asifiwe. Unaweza soma upitie uone hii jambo rahisi tu ilikuwa inaandikwa na huyu mjamaa Ezekieli, lakini unasikia Bwana alimwambia yeye Mungu ataifanya iwe na nyama, iwe na mishipa na pia iwe na damu. Bwana asifiwe. Kuna wakati unafika mpendo, unafika ni kama umefika mwisho, uanzie wapi uache wapi? Lakini Bwana anasema katika hiyo hali unapitia, ama katika ile hali unakuwa umekuwa ukipitia, Bwana anaweza tengeneza hiyo hali, kama vile alitengeneza akasema hiyo mifupa itakuwa hiyo mifupa itakuwa na damu na itakuwa na Na pumzi. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Wapendwa, ukisoma kama ukae uchukue hili neno usome na uanze kufikiria vile kulikuwa, unaweza kuona hii ni jambo ilikuwa ngumu, lakini Bwana aliweza. Bwana apewe sifa. Kuambiwa ati mtu ainuke akuwe na pumzi, aanze kupumua na alikuwa apumui, akuwe na nyama, nyama zianze kukua, mifupa ianze kurudia. Unasikia katika hiyo bonde watu wengi walikuwa wamelala, lakini Bwana alikuja akaambia Ezekieli, simama, si unaona vile iko mingi, tabiri. Jina neno lako ni kutabiri, hata kama hali imekuwa ngumu, hali imekuwa haieleweki, wewe kwa sababu unamjua Mungu, neno lako ni kusema inawezekana. Kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Wewe ni kuamini. Kuamini ndio inatakikana hapa mingi, ndio Mungu naye akutie nguvu na aanze kukutendea lile jambo, hata kama ni kazi, hata kama ni manyumba ilibomolewa, wengine ni kufilisika vibaya, kama sasa vile uchumi uko vibaya, kuna watu wengi wanalia. Bwana asifiwe. Unalia hii, unaweza unasema hii pengine haiwezekani. Bwana asifiwe. Wakati macho ilianza kuniletea shida, kuna jambo moja tu nilianza kuambia Mungu, Mungu kumbuka. Bwana asifiwe. Kumbuka kuna wakati Bwana nilikuwa nachukua hii Biblia na ninasoma na ninaelewa vile unataka kuniambia, lakini saa hii siwezi kasoma vizuri mpaka Bwana ujidhihirishe, lakini najua Bwana utajidhihirisha. Bwana asifiwe. Mambo mengi inajua inakujanga inakuwa ngumu kwa mwanadamu. Bwana apewe sifa. Inakuwa ngumu, ni vile tu unaweza kuwa unajua saidi kama wale tunafanyanga kazi, unaweza kuwa unaenda huko kazini na unakuta hii kazi ni kama haina solution, sasa haina mwelekeo. Bwana asifiwe. Unakuwa unajaribu hivi, unajaribu hivi, haileti shangwe. Watu wa dunia wanasema shangwe, haileti shangwe kwa sababu kama ulikuwa unapata maelfu, sasa upati kitu. Ni kama imekufa, imetambaratika tu, imekufa, haina mwelekeo. Lakini Mungu anasema mchana wa leo anaweza lete mwelekeo. Bwana asifiwe, kwa sababu yeye ndiyo usimamisha na yeye ndiyo hufanya mambo kuwa sawasawa. Bwana asifiwe. Haijalishi ama iko na mwelekeo ama ina mwelekeo, lakini neno ile linatakikana, tabiria. Tabiria hiyo hali. Bwana asifiwe. Tabiria hiyo hali na uambie Bwana inawezekana, kwa sababu inawezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unakuta kama wamama watoto wakiwa wagonjwa, ama sana sana huwa ina affect mama. Kama mtoto amefanya mtihani anatakiwa aende secondary na huna pesa, ama mtoto anataka aende college hauna pesa, ama mtoto anatafuta kazi anaenda kwa hii company anaambiwa haha, hii cheti zako hazifai. Na katika ile company mtoto anasikia na funufunu, inahitajikanga hii pesa ndio huyu mtoto aingie. Bwana asifiwe. Unakuta hauna, lakini inatakikana tabiria hiyo hali. Bwana asifiwe. Tabiria hali. Bwana alikupatia mtoto akasoma akamaliza, tabiria sasa hiyo hali pale anataka kuingia, tabiria hiyo hali, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu anaweza. Mungu asifiwe. Kwa sababu wakati unatabiria ni kama vile Ezekieli aliona hii mifupa ni kulala inalala, na sasa nimeambiwa nitabirie. Na kushukuru Mungu kwa sababu inawezekana. Maybe Ezekieli alisimama akasema, maybe ni vile nilikuwa nafikiria, maybe alikuwa anaona hiyo hali haitawezekana, lakini kwa sababu Mungu umesema nitafanya. Bwana asifiwe. Tujifunze, kama Mungu amesema unasimama na maandiko. Kama umesema, kama vile Ezekieli alisema inawezekana, kama kwa sababu Mungu umesema katika hali yote, hata kama iko namna gani, sijui ama mnanielewa. Katika hali yote ile, whatever it is, Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anawezanga kila kitu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na ndiposa alikuwa anaambia Ezekieli, tabiria mifupa ndio ikuwe na nyama na ikuwe na damu. Ukisoma hiyo maandiko hiyo Ezekiel 37 utakuta mpaka kuna mahali unasikia Mungu anamwambia yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Yanawezekana kwa sababu yale Mungu yale wewe unaona kama mwanadamu haiwezekani, inawezekana. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Kwa sababu unaweza simama pengine uone hii hali haitawezekana. Wewe kama mwanadamu unaona haiwezekani, lakini ukisimama na Mungu na uamini useme si Mungu amesema, kama vile tu Ezekieli alisema Inawezekana ukisema Mungu, ukisema wewe achangia mtu Mungu unamwambia ukisema, kwa sababu ni neno lake. Kama unaomba, simama na maandiko, unamwambia Bwana, si ni wewe umeandika hii maandiko, si ni wewe ulisema hivi, na itawezekana kwa sababu unaweza. Bwana asifiwe, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kwa sababu nakumbuka wakati mmoja, ni wakati niligonjeka hii macho, nilijaribu kwenda hospitali nyingi, unaenda unasikia huko hawafanyi NHIF haifanyi. Unatoka hapo tena unaenda ingine, walikuwa wanakuambia mama, ilikuwa inaweza lakini siku hizi haitumiki. Sasa ukiwa njiani unaanza kujiuliza what next? Nini tena? Ni kitu gani tena? Unakuwa na mawazo mingi. Vile tu mwanadamu anakuanga na mawazo mengi, kitu ile anataka kufanya na iwezekani, ama amelemewa na hiyo kitu. Unakuwa na mawazo mengi, sijui niende wapi, sijui niandikie pastor message nimwambie nimefika mwisho. Kuna wakati, Bwana asifiwe, kuna wakati mchungaji Reverend wetu alitufundisha hali ya kushikana na umoja na kuomba. Akasema hali kulikuwa na watu intercessor wakati wa zamani na hata wa leo wako, na mnasimama vizuri na mnasimama, alikuwa tu anasimama hapa nakumbukanga. Akasema mkishikana, na akatuonesha example, akaita vijana wengine wakashikana hivi, na mnalilia Mungu kwa sababu ya hilo jambo. Mungu ni tayari anatenda, alikuwa anatenda. Bwana asifiwe, kwa sababu ya yule umoja, na sisi kwa sababu ya ile imani iko ndani yetu na kuamini, unaambia Bwana utaweza. Bwana asifiwe, utaweza kwa sababu umesema utaweza. Bwana asifiwe, bila taswishi. Unaamini Bwana anasema, amesema na atatenda. Unaendelea kuamini Bwana kwa kila jambo. Mambo mingi unakuanga nisipokuwa kuamini haiwezekani. Bwana asifiwe. Bwana ni mwaminifu na anawezanga, kwa sababu unasikianga mtu anakuambia ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, na ikafika hapa, nikafika mwisho. Na Biblia inatuambia mwisho wetu ni mwanzo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ule unafika mwisho inakuwa ni mwanzo wa Mungu, ni mwanzo wa Mungu. Unafika mwisho wa kitu unafikiria sasa hii itaendeleaje, itakuwaje? Mwisho yako inakuwa mwisho ya mwanzo wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wakati huo nilikuwa na hiyo shida ya macho kabla sijapata hii inaitwa City Hospital ndio niende nifanyiwe hiyo macho. Nilikuwa na shida mingi, nilikuwa nashindwa hata itafika wapi, nitaenda wapi. Lakini siku moja najua niliomba nikaambia Mungu, sasa Mungu umesema hii imefika mwisho na hii imefika mwisho, mimi sitaweza tena. Sasa wewe Mungu kuja na neno lako la mwisho. Na ndio nilisikia watu wanasema, dada yangu akaniambia kuna hospitali niligugu nikaona na wanatibu watu. Bwana asifiwe. Ukienda huko na hii kadi yako tutafaulu. Nikamwambia tunangojea tu Mungu atatenda kwa sababu ni mwaminifu. Nakumbuka siku moja nikaanza kwenda kwa sasa, si nimeenda, ninaanza kwenda, ninapewa appointment, ninaenda. We, shetani naye ameinuka na pande hii nyingine. Ukienda ukiwekelewa mkono, pressure nayo iko juu. Akwambia mama, tafadhali tumejaribu tu kukusaidia, lakini enda utulie, ujaribu kucontrol hiyo pressure uko nayo, iko juu sana. Dada yangu, ndugu yangu, uamini ama ukatae, nilikuwa napimwa inajiandika 300, wananiuliza umekuja na nini? Nawaambia nimekuja na miguu. Na kwa nini inakuwa juu hivi? Nawaambia mimi sijui na sina uoga na nishaenda operation nyingine, sijui kwa nini inapanda hivi. Wananiambia dada, try to relax. Nawaambia ninajaribu, na nikifika hapa asubuhi nakuanga niko sawa, lakini mkichukua hii kitu kuniwekelea nasikianga tu imeanza kuwa juu. Nikawaambia msijali, mimi ndio niliwaambia msijali, hata msianze kuniambia maneno mengi anga sijui nitumwe wapi, nifanye nini, niende nikaguliwe nini. Nyinyi relax, Mungu ataicontrol. Na nikaamini Mungu ataicontrol. Bwana apewe sifa. Nikaamini na nikasimama na Mungu nikamwambia, wewe uliyeniumba utacontrol. Bwana asifiwe. Utacontrol na nitatibiwa kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu na wewe Mungu hudhihakiwi. Ikawa ni muda mrefu, ikawa ni kama mateso, lakini siku moja ilifika, nikajifungia kwangu, nikaanza kuomba tu nikiwa peke yangu. Nikaomba, nikaamini Mungu, nikaambia Mungu. Ilifika mahali mpaka ninaambia Mungu, Kama ni kuenda, uache tu niende salama bila kuleta matatizo kwa watu ama kusumbua watu sana. Bwana asifiwe. Nikalia, nikaomba, nikaambia Mungu, Mungu uliniumba na ukaniweka hii damu, na ni wewe uko na kipimo ya hii damu, na ni wewe uko na suluhisho ya hii damu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vile inapiga Mungu, wewe ndio unaweza kucontrol. Na usiku huo ilikuwa next week tena nirudi huko. Usiku huo nikaamka asubuhi, nikaamka sasa, si vile unashukanga kwa kitanda unasimama hapo chini. Nikasimama, mtoto wangu akaniuliza, mami, kwa nini unasimama? Nikamwambia sasa nasikia niko sawa, niko sawa sasa, hata naweza pigia dada yangu, tunaweza rudi huko. Uamini ama ukose kuamini, wakati huo tulirudi ilikuwa sawa. Mungu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nikashukuru Bwana kwa sababu Mungu sio kama mwanadamu. Nienda hata ule alinipima, tulienda akanipima akaniambia, mami umekuja tena? Nimekuja. Nikamwambia hebu nipime kabla hujanipatia maneno mingi, nipime kwanza. Akanipima akaniambia, mami na leo iko sawa. Leo lazima mtanitibu. Bwana apewe sifa. Wakaniambia uko na hakika tutakutibu? Nitatibiwa leo. Wakati walinimaliza hii ya kwanza, wakaniambia na wewe uko na ujasiri. Nikamwambia sio ujasiri wangu, ni kwa Mungu. Si nyinyi mlikuwa mmepima, mlikuwa mmeshindwa, mlikuwa mmefika mwisho, lakini Mungu alikuwa mwanzo wangu. Bwana asifiwe. Nilikuwa tu nangoja hii siku ifike kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Nikarudi nikapimwa, ikaanza tena ile kisirani ya msukosuko wa damu inapiga inapiga. Nikauliza Mungu, then what next? Nikakumbuka Mungu kwa kila jambo, hata Mungu anagojaga kuona imani yako iko wapi. Nikaambia Mungu vile tu nilimwambia imani ya kwanza, nikamwambia Mungu, ninaamini mimi hii macho haitanisumbua tena. Uliniumba nikiwa na macho nionange. Kama inatibiwa Mungu uache itibiwa, kama ni ya kupotea uache Bwana ipotee. Kwa sababu sasa Mungu ninakujanga hapa saa yote ni damu tu inafika 300, wacha Mungu sasa nitibiwe. Nikaambiwa enda ugoje pale nje, lakini imeanza kurukaruka tu tena. Nikamwambia goja tu, wacha basi, wacha nikae tu hapo. Nikaonyeshwa kiti, nikakaa, nikagojea, nikagojea, nikagojea about 2 hours. Alafu nikakuja nikapimwa, nikaambiwa utakuja next week. Nikawaambia wacha kunipatia hii wiki next, nipatie hiyo ingine ndio niende niongee na Mungu wangu. Vile akaniambia basi mami, enda na uombe tu huyo Yesu wako, umuombe kabisa kwa sababu anaweza kukutendea jambo jipya. Nikamwambia na atatenda. Bwana asifiwe. Ni kama sasa siku ile niliambiwa nitasimama katika madhabahu. Nikamwambia Mungu, umesikia, sasa nitasimama katika madhabahu. Sikukataa na sikubishana. Nikamwambia Mungu, unajua macho haioni sawa, haina saiti mzuri, lakini Mungu unajua vile nitatenda. Bwana asifiwe. Kasikia Mungu ananihimiza ndani yangu, wacha kukataa Nancy, wacha kukataa. Amini, wacha kusumbuana na dada, mwambie utasimama. Bwana asifiwe. Na nikaamini nitakuja kusimama kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Sasa shida tena ilikuwa Mungu, neno nitaona aje? Nikasikia Mungu anaanza kunipatia neno, akanipatia neno, nikamwambia, nikasema kama umenipea neno sasa kuinterpret Mungu si utanipatia ndani yangu, sitaweka kuinterpret na tutaendelea na tutaelewa ni nini Mungu nataka kusema. Wapendwa, wacha nikwambie, ni heri kumtegemea Mungu. Kama Ezekieli aliambia Mungu ukisema, Bwana asifiwe. Mungu ukisema. Kwa hivyo tunapojifunza Mungu akisema, sio vile wewe unaona ama vile unasema, ni vile Mungu anasema. Mungu ukisema, Bwana asifiwe. Hii kazi kuisha inaisha. Mungu ukisema itainuka. Huyu mgonjwa amekuwa mgonjwa miaka mingi. Bwana ukisema atainuka na apone. Bwana asifiwe. Hii mafupa mtu, unajua kuna hali nyingi, kuna hali zingine wapendwa, inafikanga mtu ni kama anaisha. Bwana asifiwe. Na hata ukimwangalia kama mwanadamu unaona ni kama anaisha, ana mwelekeo, ama mnajaribu kumshikilia, mnamshikilia, unaona huyu hata tukimshikilia, wengine hata huyu hata tukimshikilia pale amefika, huyu ni kama maneno yake imeisha. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini wacha nikwambie wapendwa, hajaisha. Wewe ndio hujainuka useme.
Ukisema Mungu, kwa sababu ni wewe unasema atainuka. Ukisema Bwana atainuka. Bwana asifiwe. Just that neno kidogo tu ukisema na uamini Mungu akisema. Bwana asifiwe. Unasikianga watu wengine wanatoa ushuhuda, wanasema nilikuwa hivi, nilikuwa sina mwelekeo. Unajua si Biblia inatuambia Mungu akiamuru upendeke, unapendeka. Bwana asifiwe. Akiamini uwe mtu katikati ya watu, unakuwa mtu. Bwana asifiwe. Sisemi hao wengine si watu, lakini at least unakuwa mtu anaonekana. Bwana asifiwe. Mtu anaweza heshimiwa kwa sababu Mungu amekupatia hiyo favor. Kwa hivyo Mungu akiamuru akupatie favor ya kuishi, unaishi. Bwana asifiwe. Mungu akiamuru akupee favor ya kuishi tena na kuinuka tena na kufanya hiyo kazi yako unafanyanga na iinuke, unakuwa mtu tena. Bwana asifiwe. Unakuwa Mungu. Watu wengine wanatoanga ushuhuda, unasikia mtu hakika, ukisikiliza hiyo ushuhuda unasikia na huyu ametoka mbali, anasema mimi nilikuwa hivi, sikueleweka, nilikuwa hivi. Wengine hata anakwambia ile nyumba tulikuwa tunakaa ni Mungu kuja utusamehe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ilikuwa imeisha, haina kitu. Kuna wakati unaenda unakuta mtu hata ile nyumba amekaa hata kakiti. Wale tumelelewa na wazazi wanajua hawajui. Bwana asifiwe. Unakuta hiyo nyumba hata sio kama nyumba watu wanaishi, lakini kwa sababu mmejikuta nyinyi ni watoto wa huyo mama ama hiyo familia, nyinyi ni watoto wa hao wazazi, mnakuwa tu kwa sababu ya neema ya Mungu, na si kwa sababu ati walisema Mungu ukisema. Wengine hata hawakujua Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wamejua Mungu kutokana na kwako. Mimi nakumbuka baba yangu hakuwa amesoma. Bwana asifiwe. Baba yangu hakuwa amesoma kabisa, lakini alikuwa ananiambia mami, ananiambia na Kikuyu, mami tukareke thiage kuria gwikira kirore. Bwana asifiwe. Nisimwache aendage kule kuweka ile kidole, wale wajasoma wanawekanga ile kama ile tunawekanga tukichukua vitambulisho. Nifundishe tu, na ninakwambia huyo mzee nilimfundisha akajua jina yake anaandika Munyua. Hata kama ataandika na capital letter na small letters, amejua ni Munyua ameandika. Bwana asifiwe. Tukaendelea hivyo na akajua, akaambia bibi yake Mwendwa, tulikuwa anaitananga Mwendwa, kairitu gaka gaitu nikaramenya kwandika, ati kasichana ketu kanajua kusoma. Bwana asifiwe. Unawafundisha wakakuja. Mama yangu hata akikufa alikuwa anaandika jina lake Njeri, hakuwa anaweka hiyo kidole, kwa sababu niliwafundisha na walikuwa na tamaa ya kujua wanaelekea wapi. Bwana asifiwe. Ndiposa hata Mungu anatutaka tu tuwe na imani. Unaona kama hapa anasema tu Ezekieli alimuuliza Ezekieli, hii mafupa inaweza kuwa watu ukisema. Yeye alijibu tu haraka, ukisema. Bwana asifiwe. Ukisema. Bwana asifiwe. Huyu mtoto wangu anaweza soma ukisema. Hii hali ninakaa Mungu hivi, unaona inakaa vibaya. Wewe unaambia tu Mungu, Mungu ukisema, Bwana asifiwe. Lakini unajua shida ya sisi wanadamu wa siku hizi, kama mimi wakati nilikuwa nafanya Kikomba, nilikuwa naona kulingana na unaona umefika. Bwana asifiwe. Unaona ni kama umefika ama popote ulikuwa unafanya kazi na mali pale, sasa ile moto inashuka, ilikuwa inashuka ya maajabu. Moto inakuja ina sweep everything, kunachomeka. Kama ni stoko ulikuwa nayo inachomeka, unarudi back to square zero. Unajua tunaumia kwa vitu vidogo, au ujiulize ama ulikula first fruit ama ulitoa ama kuliendaje. Wewe ulikuwa unaona tu kazi inanawiri, lakini si kunawiri kule kuzuri, kwa sababu moto itakuja tu tena, itachoma, itamaliza kila kitu. Ndio unaona hata maisha tunaishi, unaweza kuishi maisha mzuri ya juu, unakaa vizuri, unaona kusema ukweli, ukijijaribu saa hiyo hauna shida, si ndio? Kwa sababu umekaa vizuri, lakini hujajirudia ujiulize kama Ezekieli, hii haiendi vizuri hii. Bwana akisema inaweza inuka, niwe mnyenyekevu ili Bwana naye aonekane. Bwana asifiwe. Niwe mtu wa kufuata sheria zile zima, kama Torati za Musa, kama 10 Commandments, unajichunguza nayo, unaangalia, je, Mungu ninatembelea, ninaenenda na ile mienendo yote Mungu anataka. Bwana asifiwe. Unakuta umeanza tu kitu ghafla, hukukuwa nafasi ya kuomba, ya kutolea Mungu dhabihu kwa hiyo kisu.
Kitu. Yaani kama ni kazi umeweka tu na unaendelea tu na unaanza kunawiri, we unafurahia tu, lakini ujirudii, nilitoa dhabihu kwa sababu ya jambo hii, nilikometi hii jambo kwa Mungu, nilijulisha Mungu. Kitu yoyote tunatenda inatakiwa tumjulishe Mungu, na mambo yote yote tunapitia lazima tumjulishe Mungu, kwa sababu tukimjulisha itaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Sio vile unaweza inuka uende useme nitaenda kwa fulani nimwambie hivi na hivi. Unajua we communicate na God with prayers. Lazima hata saa ile unaomba uwe na mpangilio mzuri, na mwambie hivi Mungu, nitamwambia hivi na hivi, ndio idumu. Bwana asifiwe, idumu. Saa zingine watu wengine tunasema nilirogwa mimi, tangu nianze kuanza kazi hakuna kazi inafaulu, tangu nianze kufanya kazi hakuna kazi inafaulu. Nimekuja kujua, Bwana apewe sifa, ni source. Ama katika maisha yako haujuangi ni nini naendelea, unaanza hii inafika mwisho, hii kitu imekufa haiendelei. Ukiamini Mungu ataifufua na atatenda mambo mapya. Bwana apewe sifa. Mungu atatenda jambo jipya kwa hilo jambo unang'eng'anangia nayo, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu ni wa kweli na ni wa kweli. Mungu ni wa kweli. Bwana asifiwe. Hivyo Mungu awabariki, Mungu aonekanie, Mungu azidi kuwadumisha katika wema wake. Bwana asifiwe.
Mungu amenena nasi na tunaamini ya kwamba kila mmoja wetu ameweza kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ninawashukuru wamama jinsi mlivyo, mko smart, mmerembeka, sifa na utukufu zimrudie Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ningeomba tunapoenda kumalizia, wacha nafasi ya Mungu ikawe katika maisha yetu. Tuombeni. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunalibariki jina lako mchana wa leo Jehova. Tunasema ni asante kwa mahali Bwana umetufikisha. Ni asante Mungu wa Israeli kwa ajili ya Jumapili ya siku ya leo, wiki ambayo imekuwa ni wiki ya wamama Jehova, na siku ya leo Bwana ilikuwa ni kilele chake Jehova. Tumeona mkono wako ukiwa juu yetu. Asante Mungu wetu, ni kwa sababu umetubariki kama wamama. Asante Bwana, ni kwa maana Mungu umemtumia dada Nancy akaweza Bwana kutoa neno kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana, tukiomba hii wiki ambayo tunaenda kuanza Jehova. Tunaomba Mungu wa Israeli ukatuongoze, ukatulinde, ukatubariki mfalme Mungu wa rehema, na ubariki kazi za mikono yetu Jehova. Na kwa wale ambao wameajiriwa Mungu, tunawaombea baraka zako Bwana. Andamana pamoja nasi katika hii wiki Mungu wetu, na hata vile watoto wetu wako manyumbani, naomba Bwana ukazidi kuwalinda wakingojea siku ya kufungua shule Bwana. Asante ni kwa sababu Mungu unaendelea kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Tunakungojea Jehova Mungu, tunakutegemea kwa kila hali, tukijua ya kwamba Mungu yote yanawezekana kwako. Tunalibariki jina lako, tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako Bwana. Pokea sifa zetu mchana wa leo, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na tena tumeamini. Amen.